Ilikuwaje katika maisha yako, jinsi ambavyo ulikuwa ukijitafuta na vile ambavyo kwa bahati mbaya ukapata ajali?
Moja ya kitu ambacho katika maisha hutakiwi kukata tamaa, alafu hutakiwi kumtegemea mtu. Kwanza mimi napenda ku appreciate kitu chochote anachokifanya Diamond. Kwa hiyo unakuta mtu hajateseka hata kidogo, anataka maisha rahisi. Maisha hayaji rahisi, lazima upambane.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo nimekuja maeneo fulani hivi kwa ajili ya kuweza kukutana na mmoja kati ya vijana anaitwa Abdul Karim Hussein almaarufu kama Mchina Mweusi Designer. Huyu jamaa bwana ashawahi kupata ajali siku za nyuma, lakini ni mmoja kati ya vijana ambao wanapambana kujitafutia pesa kwa kufanya kazi za ujenzi. Tukaona ngoja tuzungumze naye ilikuwaje, manake alikatika mkono na yeye bado anatengeneza magorofa. Kana mimi kuweza kufahamu kila kinachoendelea. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi wewe?
Naitwa Abdul Hussein Juma, ni mkazi wa Kinondoni, mzaliwa wa Tanga.
AKA yako ni ipi?
AKA yangu ananiita Mchina Mweusi Interior Design.
Na hicho ndicho ambacho kilisababisha nikutafute. Nilisikia kwamba ulishawahi kupata ajali, ilikuwaje katika maisha yako, jinsi ambavyo ulikuwa ukijitafuta na vile ambavyo kwa bahati mbaya ukapata ajali?
Nilipata ajali ilikuwa ni mwaka juzi. Nilipata ajali, nilipata kazi kwa mkuu wa wilaya, ilikuwa ni kazi ya kwenda kulipea nyumba. Nilipata ajali ya mkono, katika mkono majira ya saa 8 mchana. Kwa hiyo nikapata kwenda kufanyia operation Muhimbili ambayo ilinigharimu kama milioni 1.500,000. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwa mkuu wa wilaya ambaye anaitwa Zainab Abdalla, alikuwa kipindi hicho ni mkuu wa wilaya. Alinisaidia kugharamia matibabu yote mpaka nikapona, na nilikuwa kwenye kujitafuta ndo naanza kazi zangu za ufundi sasa, na ndo nilipata jina pale pale la kuwa watu kwanza kuniita Mchina Mweusi.
Na ajali hii ilisababishwa na nini mpaka kupelekea mkono kukatika?
Ni hizi mashine zetu tunazotumia. Kuna mashine moja inaitwa Circular Saw, ambao wakati nimeenda mara mwisho kufanya finishing ilikuwa kuna vibanda vya kupumzikia vinaitwa pagola. Tumeenda kufanya finishing, ilikuwa ni siku ya mwisho nikabidhi site, ndo wakati wa kufanya finishing nikajikata na ile mashine. Kwa hiyo nikakata mishipa, wenyewe wanaita mishipa ya nevi sio ya fahamu. Kakata ndio nikaenda kufanyia operation. Kwa hiyo baada ya hapo nikaa nimepumzika nyumbani kipindi cha miezi 6. Baada ya kupumzika kipindi nipo nyumbani nikapata nafasi ya kwenda kusoma China. Kupata nafasi ya kwenda kusoma China, nikawa sina hela, sina nini, nitakuwa nagharamia usafiri na nini. Ndio nikaanza kutafuta sasa sponsor nini. Bahati nzuri tena nikamrudia yule yule mkuu wa wilaya aliyonisaidia. Akanigharamia karibia milioni 7 hivi. Nipata safari yangu ya kwanza kwenda China kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi mambo ya furniture haya.
Na kipindi ambacho unapata ajali ulikuwa una kazi na ya huyo mkuu wa wilaya, na alisemaje sasa na kazi yake ilikuwa haijakuisha?
Bahati nzuri mimi napenda kumuita dadangu anaitwa Zainab Abdalla. Tulikuwa tunafanya kazi kama ndugu. Kwa bahati nzuri alipokea kwa masikitiko sana kuumia kwangu na alibidi anitibie, na bahati nzuri nilikuwa nimemaliza kama siku 3 kukabidhi kazi. Kwa hiyo alinitibia yeye mwenyewe na bado akanilipa hela yangu ambayo nilikuwa nadai. Ni mtu mwenye moyo safi sana. Kwa hiyo baadaye baada ya siku kama 6 nikatoka hospitali nikaenda site kukabidhi kazi. Hivyo tulimalizana vizuri kwa kweli ni mtu ambaye nimuelewa sana. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu na mimi napenda kumuita dada yangu, ukiachilia mbali na nafasi aliyokuwa nayo.
Ukiachana na changamoto hiyo ambayo ushakutana nayo kwenye kazi zako za ujenzi, ni changamoto gani nyingine ambayo ilikuvunja moyo ukasema mimi siwezi kuendelea na hii kazi bwana?
Moja ya changamoto tunazokutana nazo ni baadhi ya watu tunaofanya nao kazi, especially vijana ambao tunawatrain sisi kwenye hizi kazi. Unaweza ukapatana kazi, aidha inaweza ikawa ni kazi kubwa milioni 80 ngapi, lakini moja ya watu ambao tunawatrain sisi ambao tunafanya nao kazi, aidha tunawatumia kama supervisor kusimamia site, huwa wanaingiwa na tamaa ya kugeuka kuchukua kazi kwa bosi. Kwa hiyo anapoenda kupeleka majungu kwa bosi akachukua kazi, huwa unaonekana tena mfano. Kwa moja ya changamoto iliyonikuta ni baadhi ya kijana wangu mmoja alienda kuchukua kazi yangu mimi kwa tajiri, ambayo ilinipelekea mimi kuharibu mfumo mzima wa kazi yangu na career yangu. Kanifikia mahali nikakata tamaa, nikataka kuachana na masuala ya kazi za ufundi. Ilinipelekea kama mwaka mmoja tu kuweza kurecover tena, kuweza kusahau ile hali, ndio nikaanza tena kurudi kwenye kazi.
Kama kijana, kazi yako ilikuvusha kiasi gani na inakusaidia nini kuhusiana na wewe kusaidia familia yako?
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa sababu toka nimeanza hii kazi, huu ni mwaka wa 13. Nime struggle mwaka wa 13. Nilianza kwa kusuasua, lakini napenda kumshukuru Mungu kwamba kazi imenivusha malengo. Nimeweza kujenga nyumba mbili, nina mke na watoto, na nimeweza kununua gari na gari mbili za kutembelea, na nimefungua kampuni ambayo inaitwa Mchina Mweusi Company Limited, ambayo tunashughulisha na mambo ya furniture na ujenzi na mambo ya interior design. Sasa hivi nimeweza kuwa sinunui tena material hapa Tanzania, naweza kununua mzigo moja kwa moja kutoka China, nikafunga container nikaleta kwa ajili ya kusupply kwenye kazi zangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sasa hivi nimepiga hatua kubwa na sijakata tamaa, kwa sababu nimeona nikijiajiri inatosha.
Wewe Mchina Mweusi ni mmoja kati ya vijana wenye majina makubwa sana, ndio kitu ambacho kilinifanya niweze kukutafuta niweze kuzungumza na wewe. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii clip ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond wakisema kwamba vijana waache kulaumu awamu mara awamu, wafanye kazi, lakini kumeonekana kuna comment za tofauti tofauti kutoka kwa vijana pamoja na watu ambao wameona hiyo clip. Kama umeiona, comment yako ni ipi? Kwanza umeiona?
Nimeiona. Kwanza mimi napenda ku appreciate kitu chochote anachokifanya Diamond na Dimpoz. Kwanza ni watu ambao na appreciate sana. Moja ya kitu ambacho katika maisha hutakiwi kukata tamaa, alafu hutakiwi kumtegemea mtu. Ili uweze kufanikiwa unatakiwa kuwa na uthubutu, yani kwamba uamue kwamba mimi nafanya. Fanya mara ya kwanza, ukifeli, jaribu tena mara ya pili. Fanya mara ya tatu. Uweze ukakosea ukashindwa kupatia unachotaka kukifanya. Moja ya tatizo kubwa ambalo tunalo sisi vijana ni kukata tamaa. Ambao wanaokata tamaa walio wengi ndio wanapelekea kufanya mambo ya ajabu. Ndio unakuta kuna mambo mengine yanatokea, vijana wengine wana left magrupu. Lakini ukipambana, mfano halisi tu Diamond mwenyewe atakuwa mjue amepitia situation gani. Kwa hiyo unakuta mtu hajateseka hata kidogo, anataka maisha rahisi. Maisha hayaji rahisi, lazima upambane. Ninapokuambia katika miaka 13 nimeshapambana, nishakutana na vigingi vingi. Unapata kazi, unadhulumiwa, unalala jela, unatoka. Lazima hivi vigingi vipatikane ili uweze kupata kujipanga sasa, kujua ni nani unataka nini. Kwa hiyo anachokisema Diamond au Dimpoz ni watu ambao mwenyewe mtangazaji unawajua wamepitia situation gani. Dimpoz au Diamond amekuwa ni kioo cha vijana wengi, watu wengi wanatamani kuwa kama wao. Tunatamani watu wengi. Mimi nilikuwa mtu ambaye namtizama sana, nilikuwa natamani kuwa na Range Discover. Nimeipata kwa sababu nilikuwa naona hivi vitu naviona kwa kina Diamond, kwa kina Dimpoz. Bado najitafuta, natamani kufika zaidi hapo. Kwa hiyo kuna vijana wengi wanakuwa wanatamani maisha ya shortcut. Hakuna maisha ya shortcut. Lazima upambane. Kwa hiyo mimi nasema Diamond kila siku amekuwa kioo cha jamii, ameendelea kuwa inspire vijana wengi. Mimi mwenyewe kuna wakati huwa natamani kukutana naye nimwambie vitu baadhi, aweze kunishika hata mkono kwa njia moja au nyingine.
Natamani kuambia nini vijana ambao labda wanamwataki Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, wengine wanamunfollow kwa maana ya kusema kwamba wamechukizwa na hiyo kauli ya waliokuwa wakisema kwamba vijana wafanye kazi, waache kulaumu laumu.
Yaani ni kutokuelewa. Unajua kitu kizuri au hoja nzuri ndio inapingwa. Hakuna mtu anaweza akatoa hoja nzuri akasapotiwa 100%. Kwa mara nyingi sio hilo tu aliloongea Diamond leo. Kuna vitu vingi anaviongea ambavyo vinapingwa afu baadaye watu wanavifuata. Kwa hiyo watu wengi wanaopinga au unaona wanamunfollow mtu, sio kwamba wamepinga wakubali, wanakubali, lakini hawezi kutoka hadharani kujionyesha kwamba wamekubali kile kitu. Haya, hakuna maisha yanayokuja kirahisi bro. Kwa hiyo kila kitu, mimi mwenyewe hiyo kauli imenisukuma zaidi. Ninapokuambia Diamond amekuwa ni mtu wa kuinspire watu wengi, kuanzia mavazi, kujenga, magari, kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye akiona kitu anakizungumzia au Dimpoz akizungumzia, ni watu ambao maisha hayo wameyaishi na wanayaona. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida. Uwezo kitu kizuri waga ndio kina, au mtu mwenye matunda ndio anapigwa mawe. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa na mtizamo wake. Huwezi kumkataza binadamu kufikiria anachokifikiria.
Nimekusikia hapo, kama nitakuwa sawa sawa, kwamba ushalala mpaka jela. Ilikuwaje mpaka ukaenda jela, Mchina Mweusi?
Yaani moja ya tatizo moja lilonikuta, unaweza ukapatana kazi. Kuna ile kukurupukia kazi, ilikuwa ni mwaka 2012. Kurupukia kazi, unapata kazi kubwa, unapatana, unapiga hesabu vizuri. Mwisho wa siku watu uliowategemea kufanya nao kazi wanakugeuka, kazi unajikuta umebaki nayo mwenyewe na mwenye kazi anahitaji kazi yake imalizike. Kwa wakati bosi anataka kazi yake imalizike na watu wameshawalipa hela wamekimbia. Ikatokea changamoto sasa inabidi mimi niwekwe ndani ili kuweza kufidia yale madeni. Bahati nzuri ni survive, nikaweza kuwalipa na kunikatisha tamaa.
Na mpaka leo na survive na kazi zangu zinaenda na magorofa na tenda za magorofa Mwanza, Geita, Musoma. Hivyo.
Na lilikuwa deni la shilingi ngapi na ulilipa kwa muda gani?
Ilikuwa ni kama milioni 30. Milioni 30. Sababu kazi ilikuwa ni milioni 270. Ilikuwa ni kazi ya hoteli, ilikuwa ni kufanya kazi ya makabati, vitanda na sofa. Kwa hiyo tulikuwa tushafanya kazi ya asilimia 75. Walipofika asilimia 75, kuna mtu akaja kuwalaghai vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi kwenda kuwapeleka kwenye kampuni yake, akawapandia dau. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nalipa hela ndogo, akaongeza hela, akaenda kuwalipa hela vijana wakahama kwa ghafla. Basi sasa ile time ambayo nilikuwa nimetoa kwa ajili ya kazi ilikuwa ishaisha na hoteli ilikuwa inakaribia kuzinduliwa. Kwa hiyo bosi akavunja mkataba, ikatakiwa mimi niwekwe ndani, nikakaa kama wiki moja. Nikatoka nikaenda mahakamani kujicommit kwamba nitalipa ile hela. Basi Mungu sasa sumani, mimi nimetoka, nikarudi mtaani, bosi alinielewa. Nimetoka polisi, nimekaa kama wiki mbili, nikapata tenda ilikuwa ni Musoma ya hoteli, ilikuwa ni kazi kama milioni 280. Kweli Mungu sasa sumani, nikalipa ile deni, nilipa kwa awamu mbili, ilikuwa ni tarehe 15 na tarehe 30, ilikuwa mwaka 2015 hivi. Kwa mwezi wa 7 nilipa kwa item mbili nikamaliza. Hivyo na mpaka leo bosi bado ananipa kazi, tunaendelea kufanya kazi na hoteli zake nyingi nimeshafanya. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini itakiwa nipambane.
Stori yako hii inakufunza nini kwenye maisha na inawafunza nini vijana ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV?
Moja ya kitu ambacho napenda kuambia vijana, tamaa haisaidii kitu, kwamba ili uweze kufanikiwa lazima upitie stage za kufanikiwa. Uanze hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu ndio uweze kufanikiwa. Hakuna mafanikio yanayokuja kwa kukurupuka kwamba utaamka asubuhi utakuwa tajiri au utaamka asubuhi utapata kazi ya milioni 30 au 50. Kila hatua ina malengo na mipango yake ili uweze kuzifikia hizo hatua. Kwa hiyo kikubwa tu ni kupambana, kwa sababu kama unaona vijana wengi ambao wamekuja kwenye generation sasa hivi ya hii furniture interior, ni vijana wengi ambao wamepita kwenye mikono yangu kuanzia 2010 mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kijana wa kwanza au wa tatu kuleta hii biashara kwenye hizi social media, Insta, YouTube, Facebook. Ukiachilia mbali search kuna watu wengine. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mtu wa pili, wa tatu katika hao vijana. Kwa hiyo kuna vijana wengi unaoona sio kina Madiba, kina nani, wakina nani, ni watu ambao wamepita kwenye mikono yangu, ambao nimewatengeneza, wamejua hizi kazi, wamefikia hapo walipo, lakini sikuwahi kuwa na tamaa na nilipambana kufika hatua yangu, kwa sababu vijana wengi wanakuwa na tamaa. Unaweza kumpeleka site akakuzunguka akaenda kwa bosi akachukua site, lakini mwisho wa siku hawezi kufanya ile kazi. Na mwisho wa siku anakuingiza kwenye matatizo ambayo umeenda kwenye hiyo kazi. Kikubwa ni wao kupambana. Hatua za mafanikio zina stage yake. Kuna stage 1 ya kudondoka na kuinuka, kuna stage 2 unaweza ukadondoka ukainuka, alafu ukaja stage 3 ukajipata. Kwa hiyo hicho ndio cha kuwashauri.
Neno lako la mwisho kuelekea uchaguzi mkuu kama kijana, unataka kuwaambia nini vijana wenzako ambao wanakusikiza kuelekea tarehe 29 ya mwezi wa 10, siku ya uchaguzi wa kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais?
Moja ya kitu kwanza, ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kuwa mmekuja. Global Media ni watu ambao mko makini sana na kazi zenu na ni media ambayo inafanya vizuri sana. Moja ya kitu ambacho napenda kuwashauri vijana, tujitokeze kwa wingi kupiga kura. Hicho ni jambo la msingi. Kura ndio maamuzi ya nini unataka kifanyike katika serikali, nini unakitaka. Na imekuwa ni wakati mzuri kwa sababu hata kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi nilikuwa natafuta fursa ya kuweza kupata nafasi ya kuonana hiza na waziri wa ajira na vijana. Kuna mengi ambayo natamani kuzungumza naye kwa sababu kuna project ambazo na mimi nilikuwa naziandaa kwa ajili ya ajira za vijana. Sijapata nafasi hiyo kwa sababu naona kuna ubizi wa mambo ya kampeni. Kwa hiyo najua kiongozi yoyote atakayepita akashika nyadhifa hiyo ya ajira na vijana, nitaweza kuonana naye na kumpa mifumo ya nini kifanyike ili kupunguza hii kazi ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
Hongera sana.
Asante sana.
Na bana, ni Mchina mweusi, kijana ambaye amejitafuta na amejipata, anafanya kazi zake na ameajiri vijana wengi sana kwenye ofisi zake kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda. Mimi ni Gavin Tanzania, niko na timu yangu Gatizo pamoja na Rafael Master kwenye kamera.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.